Haleluya! Mungu atusaidie sana katika jioni hii ya leo. Mtazamaji wangu, mahali pale ulipo popote katika dunia hii, katika ulimwengu huu, katika Tanzania hii, katika maeneo yote, sisi ni watumishi wa Mungu ambao tupo mahali hapa. Mimi jina langu ninaitwa Mchungaji Matayo Amri Kuhanda, ni mwalimu. Hata hivyo niko katikati ya watumishi wa Mungu katika parishi hii ya Kabuhima, tukiwa chini ya askofu wetu Elieza Isaka, na nikiwa mahali hapa ninayo nafasi ya kukukaribisha wewe mtazamaji wangu katika jioni hii ya leo, ili tuweze kusafiri kwa kuangalia habari ya neno la Mungu linalohusu saa ya wakuu wa giza. Saa ya wakuu wa nini? Wa giza. Tusome katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 22 aya ya 53. Biblia inasema hivi: kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Neno la Mungu linaeleza baada ya Yesu kutoka kule Getsemane, baadaye wakati ule wa usiku, ndipo jeshi la wakuu wa makuhani pamoja na maaskari walimjia Yesu wakiwa na mienge, wakiwa pamoja na marungu, pamoja na mikuki, wakimwelekea Yesu ambaye alikuwa mahali hapo. Na tunasoma neno la Mungu linaeleza, akawa amewaambia ya kwamba kila siku alikuwa hekaluni akifundisha, hawakumkamata, hawakumfanya lolote, lakini anawaambia kumbe ya kwamba hii ni saa yao na wakuu wa giza. Nataka nieleze hapa katika jioni hii ya leo, hawa wakuu wa giza, Yesu Kristo wakati akiwa pamoja na wanafunzi wake pale Kaisaria Filipi, alizungumza na wanafunzi wake. Biblia inaeleza waziwazi, wakati alipokuwa akifundisha aliwaambia maneno ya kuwatahadharisha. Tukisoma sura ile ya 16 mstari ule wa 16 katika Injili ile ya Mathayo, tuangalie hapo kidogo ili tuone yale ambayo alitangulia Yesu kuwaambia mapema. Biblia inatuambia Simoni Petro akamjibu akisema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu alieleza habari ya milango ya kuzimu. Habari ya milango ya kuzimu maana yake ni juu ya ushindani ambao kanisa linakwenda kushindana. Tunaona kanisa kwanza baada ya Yesu Kristo lilishindana Na lilishindana na wakuu wa dini, lilishindana na falme, lilishindana na mapepo. Hapa sasa ni yale maneno ambayo Yesu alisema nao ya mwisho. Alizungumza wanafunzi wake wakisikia, akieleza kwa kuhitimisha kwamba saa hii ni saa yenu. Anawaambia hao ambao wanatoka katika malango ya kuzimu, milango ya kuzimu ambayo ilikuwa inashindana na kanisa. Ninataka nifundishe habari hii ya milango ya giza. Nataka nifundishe habari hii ya mambo haya ambayo yanaonekana ni magumu katika maisha ya watu na yanaonekana kwamba yanatatanisha. Tunapoeleza habari ya mambo haya inatatanisha, watu wanashindwa kuelewa juu ya mapambano haya katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni nini? Tukiangalia tunaona ya kwamba ukisoma pointi ya kwanza, hebu msomaji wetu, hebu soma ile pointi ya kwanza, sura ile ya kwanza, pointi ile ya kwanza katika kitini chetu, hebu soma hapo kwa kauli.
Kwa kauli hii tunajifunza kutojisahau kwamba kuna saa ya mambo ambayo linaweza kutokea jambo lolote jema au baya.
Ndiyo, kwa kauli hii tunajifunza ya kwamba linaweza kutokea jambo tunapoendelea katika Ukristo wetu, tunapoendelea katika huduma zetu, tunapoendelea kumtumikia Mungu, tunapoendelea kuchunga makanisa, tunapoendelea kufanya huduma zetu, linaweza likatokea jambo wakati wowote, baya au jema. Mnanielewa wapenzi?
Amen.
Linaweza likatokea jambo lolote lile, lakini hapa tunahitaji tuangalie Yesu yeye baada ya kutokea mambo haya. Mambo haya yalikuwa ni magumu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maana alipata ufunuo juu ya yale yatakayotokea mbele yake, hayo ambayo ndani yake yalimhuzunisha mpaka alilia machozi, mpaka akatoa machozi ya damu, mpaka akasema kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, maana alijua saa hii. Saa hii ni saa nzito, na hii ni saa ambayo inaweza kukupata wewe ndugu yangu, wewe mtumishi mwenzangu. Madamu ilimpata Yesu hii saa, hata wewe mwenyewe inaweza ikakutokea wakati wowote ule. Kwa hiyo sasa tunaambiwa kwamba hapa tunapaswa tusijisahau, tuelewe kwamba hii saa inaweza ikajitokeza. Zaidi ya hayo, katika jioni hii ya leo tuendelee tuangalie habari ya siri katika ulimwengu wa roho. Tusome katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 aya ya 11. Msomaji usome na uendelee.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ndio, vaeni silaha za nani?
Za Mungu.
Zote za Mungu, mpate kuzipinga hila zote za shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio, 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 juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Kushindana kwetu. Kwenye sura ile ya 17 Wengine wanasema sala ya Bwana iko ile sura ya 6, ile ya Baba yetu uliye mbinguni. Sala ya Bwana ni sura ile ya 17. Inaeleza habari, inaeleza taarifa, anatoa taarifa kwa Mungu, anawaombea wale watu wanafunzi wake wawe na umoja. Yesu alipokuwa anaondoka aliwaambia alisema mbele za Mungu ya kwamba anawaacha hao wanafunzi katika ulimwengu huu. Bwana atusaidie sana. Anawaacha hao wanafunzi katika ulimwengu huu. Ina maana ya kwamba sisi kanisa lake tuko wapi? Wapenzi, tuko wapi? Tupo katika ulimwengu huu ambao sahi inaweza ikatokea kwetu. Lakini tukiangalia tunaona kuwa katika ulimwengu wa roho ni mazingira ya kiroho zaidi. Ili Mkristo afikie mazingira hayo mpaka awe na ufahamu wa hali ya juu. Ili afikie katika mazingira hayo ni lazima awe na ufahamu wa juu kufikia katika ulimwengu huu wa roho. Kuna ulimwengu wa roho za ufalme wa giza. Na nielewe wapenzi, kuna ulimwengu wa roho za falme za giza. Kuna ulimwengu wa roho wa ufalme wa Mungu. Tuko pamoja? Ulimwengu wa ufalme wa nini kwanza? Ulimwengu wa ufalme wa giza. Lakini kuna ulimwengu wa ufalme wa nini? Wa Mungu. Sasa wapo waliobobea kwa namba moja, wapo waliobobea katika ufalme wa giza. Wapo wakuu wa giza waliobobea katika ufalme huo wa giza. Mungu atusaidie sana. Lakini tena wapo waliobobea katika ufalme wa Mungu. Hebu mshangilie Yesu Kristo.
Amen.
Unataka nikueleze waliobobea katika ufalme wa giza waelewe, si ndio? Hebu soma katika kitabu cha Ufunuo 17 aya ya 3.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ndio, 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 ndio,
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
ndio, ndio. Nataka nieleze hivi. Ndio maana akaona katika ulimwengu wa roho, akamuona mwanamke ameketi juu ya nini? Ya nani? Ya mnyama. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hebu soma katika kitabu hicho cha Ufunuo Yohana sura ile ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 3.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Ehe. Ehe. Sawa. Ndio. Sawa.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli
Akisema he. Ndio.
ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Ndio. Ndio. Ehe. Nataka nieleze hivi. Machimbuko yote ya machafuko sasa yaliyo mengi ni Babeli. Tunapoeleza habari ya Babeli, maana ya neno au tafsiri ya neno Babeli ni nini? Ni machafuko. Ni nini? Ni machafuko.
Machafuko.
Hapo kufanya ufalme wake Nimrodi. Babeli pale panatajwa kama ngome, ngome ya mashetani. Mnanielewa wapenzi? Sina muda wa kupadodosa sana, lakini Babeli ya sasa hivi ni ulimwengu wa machafuko. Mnanielewa wapenzi? Ni ulimwengu wa machafuko. Dunia hii ina ngome zile ambazo zinazotoa chetu za machafuko katika ulimwengu. Kuna ngome zile ambazo zinazotoa aina zote za elimu ya machafuko. Zipo ngome zinazotoa na zinazofundisha, zinafundisha machafuko, zinafundisha wanaume kuoana na wanaume wenzao, wanawake kufanya usagaji. You know usagaji? Unajua usagaji ni nini? Usagaji ni roho ya kipumbavu inayowaingilia wanawake kupendana na wanawake wenzao na kufanya upumbavu. Tuko pamoja? Kuna roho, kuna mahali ambapo panatoka chemi chemi mbaya za usenge. You know usenge? Unafahamu usenge? Usenge, usenge, usenge sana unaonekana magerezani kwa wale wanaume wengine ambao walishaachana na wake zao nyumbani wakaenda magerezani. Huko magerezani unafika wakati wanaweka tamaa, wanawanunua wenzao kwa tumbaku, wanawanunua wenzao kwa sabuni walizozipewa na kufanya mapenzi na wanaume wenzao. Kufanya mapenzi na mwanaume mwenzio ni usenge. Wewe umezoea tu unakutana na mtu unamwambia msenge wewe, msenge, wala huelewi ni maneno yanayotoka katika ulimwengu wa roho ya ufalme wa giza. Tuko pamoja wapenzi? Nataka nikufunulie katika jioni hii ya leo ili uelewe wazi wazi ya kwamba unapofanya mtindo wa aina yoyote uelewe unatoka katika ulimwengu gani. Kwa sababu wanadamu wengi wa Tanzania wanapenda kujionea na wako tayari kuidhinisha na kukubali mambo yale ambayo hayatakiwe na kushiriki katika hayo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tunatakiwa zaidi, haleluya, kutafakari, tuwe kiroho, si ndio? Tuwe kiroho. Nimeeleza mwanzoni, kuna sehemu ambako zinatokea chemichemi za machafuko katika ulimwengu wa ufalme wa giza. Chochote kile kinachoonekana ni mtindo mbaya unaoingia, mtindo ambao watu wengi wanasema huu sio mtindo mzuri, huu sio mtindo mzuri. Uelewe wazi wazi ya kwamba unatoka katika ngome. Na watumishi wa Mungu hatupaswi kuacha kukemea, maana ni roho ambayo ipo inatoka kwa wakuu wa nini? Wa giza.
Kwa hiyo kuna watu waliobobea katika mambo ya namna hiyo, wanatengeneza kwenye mitandao vitu ambavyo vinawafurahisha watu, wanastarehe. Ukiwa kwenye mazingira ya namna hiyo, hakuna hata siku moja utakuwa mtu wa kiroho. Hapana. Usinidanganye kwamba utakuwa mtu wa kiroho. Ngoja nikwambie. Kiwango kama jinsi walivyo wao wenyewe, hawa waliobobea katika mambo ya namna hiyo, wamebobezwa na roho. Si ndio? Ni roho iliyowajaa wakabobea katika mambo ya namna hiyo. Lakini tena nikwambie, kuna watu wengine ambao ni wa kiroho wamebobea katika mambo ya imani. Mnanielewa wapenzi? Kama unanielewa, pepesa mkono wako namna hiyo. Usione mtu anasema nilikuwa katika roho. Bwana asifiwe sana. Usione mtu anasema hivyo. Ni watu waliopanda kiwango cha imani. Jioni hii ya leo, ngoja nikwambie, kuna imani viwango vya aina tatu kuu. Kiwango cha kwanza cha imani, kiwango cha kwanza cha imani ni imani ya kukiri kwa kinywa. Imani ya kufanya nini? Ya kukiri kwa kinywa chako. Warumi sura ile ya 10 aya ya 9a.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Hiyo ni imani ya kuingia kwenye wokovu, imani ya wito, sawa? Imani ya wito kuingia katika wokovu, sawa wapenzi? Sawa sawa wapenzi. Lakini imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Hii ni imani ya kukiri, kukiri kwa mdomo. Soma Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 8. 15 mstari wa 8.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Ndiyo, imani ya kukiri kwa mdomo. Huyu mtu unamuongoza sala ya toba, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mpaka unamaliza maneno mazuri, lakini kila ambacho kinachotakiwa kufuata, matendo yako yafuatane na nini? Na ile imani. Watu ambao wanamkiri Yesu kwa vinywa vyao tu ni sawa na imani ya kwanza ya Petro. Hiyo imani ya kukiri kwa kinywa, vesi yake, kinyume chake ni kukana. Petro alimkiri Yesu kwamba wewe ni Bwana wa Mungu, si ndio? Lakini baada ya kubanwa anasema simjui mimi mtu huyu. Imani ya kiwango cha kwanza. Lakini hiyo imani isipoendelezwa, anaweza kuwa ni mtu wa kusuhasuha. Kwenye mazuri anakiri, lakini kwenye mabaya yuko tayari kuachana. Tuko pamoja wapenzi? Sasa hiyo inaitwa imani ndogo. Hiyo ni imani ya kukiri. Kiwango kingine cha imani cha pili, tuko pamoja? Imani ya kiwango cha pili Ni imani inayozidi. Imani inayofanya nini?
Inayozidi.
Inayozidi. Hii imani inayozidi, hebu nisome katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 1 aya ya 3. Paulo anawasifu Wathesalonike.
Ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana, na upendano wa kila mtu kwenu na kwa mwenzake umekuwa mwingi.
Ndio, ndio. Haleluya, haleluya. Unaona hawa watu wanasifiwa kwamba imani ya kwao imezidi na upendano wa ndugu. Ndiyo matokeo ya imani. Tunaangalia matokeo ya imani. Tunapendana, lakini zaidi tunampenda Yesu Kristo na kumwamini Yesu. Kwa hiyo hii inaitwa, ina jina hii imani. Hebu soma katika kitabu cha Luka sura ile ya 7 aya ya 9 hadi ya 10.
Luka sura ya 7, Biblia inasema, Yesu aliposikia hayo
Yesu aliposikia hayo
alimstajabia,
alistaajabia,
akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata,
akageukia mkutano ule uliokuwa ukimfuata, akasemaje?
akasema, nawaambia, hata katika Israeli
Nawaambieni, hata katika Israeli yangu hii
sijaona imani kubwa namna hii.
bado kabisa sijaona imani kubwa ya namna hii.
Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima.
Afisa mmoja ambaye anaonekana anakwenda kwa Yesu, anataka mtumwa wake kule nyumbani awe mzima. Yesu anamwambia ninataka kuja. Yeye akasema inatosha, sema neno tu na mtumwa wangu atakuwa mzima kule nyumbani. Haleluya! Yesu imani ile aliistajabia, maana inaitwa imani kubwa. Haleluya! Inaitwa imani ya namna gani?
Kubwa.
Imani kubwa. Kwa hiyo hii ni imani inayozidi au iliyozidi. Matendo ya Mitume sura ile ya 6, soma mstari ule wa 5.
Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote.
Ndiyo.
Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo.
Haleluya. Kanisa linawajua. Kanisa linawajua watu waliojaa imani na Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa hiyo Stefano alionekana kati ya wale mashemasi alikuwa amejaa imani, si ndio?
Amen.
Na Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana yake alikuwa na imani iliyozidi, ndiyo maana yale tumesoma yalikuwa yanatendeka. Tuko pamoja wapenzi?
Amen.
Hebu pigia Bwana makofi.
Amina.
Hii ni imani inayozidi au iliyozidi. Kuna aina ya tatu ya imani. Aina hii ya tatu inaitwa imani kama karama ya Mungu. Imani kama karama ya Mungu. Mtu anapewa imani kama karama ya Mungu. Hii imani kama karama ya Mungu katika zile karama 9 ni moja kati ya karama 9. Sasa mtu anaweza akawa na karama ya imani, karama yake, lakini mtu mwingine imani ya kuongezeka wala siweza. Mwingine imani kama karama ya kwake, akisema mvua, kwa sababu gani unanyesha? Si ndio wapendwa? Kwa sababu gani unanyesha? Ikiwepo sababu ya kwa nini mvua inyeshe.
Nasema mvua haipo sababu ya kunyesha, yeyuka, ondoka mawingu, halafu usinyeshe. Mvua inaacha kufanya nini? Inaacha kufanya nini? Imani kama karama, ndiyo imani kama karama ambayo ilikuwa ndani ya Yoshua. Haleluya! Ilikuwa ndani ya Eliya. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu, kuna watu ambao wamepanda kiwango katika imani. Kuna watu waliopanda kiwango katika imani. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza aya ya 13, hapo ulipo, hebu mwambie jirani yako, hapo ulipo unatakiwa kuhamishwa utokepo. Unatakiwa uhame utoke hapo. Unatakiwa uhame kiwango cha imani, lakini huwezi kuhama mwenyewe mpaka umehamishwa. Hebu soma Wakolosai sura ya kwanza aya ya 13, soma.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Alituokoa kwanza katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
akatuhamisha, akatuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Lake.
Haleluya! Wewe katika nguvu za giza, wale ambao wanatumikishwa na nguvu za giza bado, hata kama mkiwa kanisani, mnatakiwa kuhama, muhamishwe, mpate wokovu, muhamishwe, mtoke katika nguvu za giza. Haleluya! Ili muingizwe. Wangapi wanataka kuingizwa? Ili muingizwe katika ufalme wa mwana wa pendo. Malizia. Mshangilie Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kuhama kwenye huo Ukristo huu, uhame kwenye uimbaji wa namna hiyo, uhame, uhame uingizwe katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Uhame, fanya operation mahame, uhame uondoke kwenye Ukristo huo wa kusengenya. Ukristo wa kusengenya hauleti muujiza, hamna. Unauona huo Ukristo huo? Unauona huo Ukristo huo? Huo Ukristo wa mradi kuna kucha. Umeokoka, unasema umeokoka, lakini hama kwenye Ukristo wa namna hiyo. Ndugu, kuna hatua tano. Mnanielewa wapenzi? Zipo hatua tano kufikia kiwango hicho. Soma katika kitabu kile cha Petro ya kwanza sura ya 5 aya ya 10. Zipo hatua ngapi? 5.
Wa kwanza wa Petro sura ya 5
Ehe. Ehe.
aya ya 10.
Ehe.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake,
Aliyewaita kuingia katika nini?
utukufu wake wa milele katika Kristo,
Utukufu wake. Ehe. Ehe.
mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Bwana asifiwe sana. Hatua ya kwanza ni kuitwa. Sisi tumesoma hapa. Hatua ya kwanza ni kufanywaje?
Kuitwa.
Ni kuitwa. Kisha kuitwa lazima uteswe kidogo. Lazima ufanyweje? Uteswe kidogo. Huwezi kuingia kwenye utukufu wa Mungu kama hujateswa kidogo.
Hiyo kama unateswa teswa, unateswa, hebu vumilia, ujikaze hapo, unakwenda kuhamishwa kiwango, au unasemaje? Si sawa? Lakini ndio uteswe kidogo, hiki kidogo, wengine wanalia kabisa mpaka wanaacha wokovu.
Sawa.
Sawa, si sawa?
Sawa.
Sasa hizi ni hatua za kuhama ili uingie kwenye utukufu. Kwenye utukufu. Unafikiri kwenye utukufu, utukufu mbinguni? Mshauri sifa yake ya kwanza ni mtu anayekubali kushauriwa. Kama mtu hukubali kushauriwa, hufai kuwa mshauri. Si ndio Biblia nani kanuni inasema hivyo? Hukubali kushauriwa, hufai kuwa mshauri. Mimi ni mwenyekiti wa kwaya, mimi ni mwenyekiti wa kwaya, mimi ni mwenyekiti. Mwenyekiti wa kwaya, ule mwenyekiti haujakuweka kwenye kiroho sana. Kuna mambo mengine unapwaya pwaya po, na kama unapwaya, wakiwepo watu wa kukukosoa, kukushauri, unasema mimi ndio mwenyewe, mnafikiri mimi mchezo, nitakukomesha wewe. Upo? Hey. Sasa hivi umeanza kuwekwa kuongoza ibada, lakini ibada ya miaka miwili unatakiwa uwe na kanisa wewe. Hebu mwambie jirani, hama jirani yako, hama kiwango. Hama nini? Mtu wewe unajiona mbele tu hapa, huko nyuma unapaonaje? Wakati tu kidogo natoka humo ndani kidogo. Kumbe kwa haraka haraka nilijipaka mafuta. Kumbe nilikuwa sijayafikisha vizuri. Nikajipaka tu haraka haraka, nataka kuwahi kuja kwenye mkutano. Mama akaniambia, tafadhali simama kwanza kidogo. Sasa mimi nataka kuwahi kwenda kwenye mkutano. Tulia bwana. Kuna nini? Mafuta hapa. Nikashukuru. Ukiona mtu wa kukushauri hivyo ndio unatengenezwa. Vijana wengi wanagangamana, hawakubali kutengenezwa. Bwana, mradi limewaka, mimi nitahubiri injili. Bwana, wanaendaga na utaratibu kwenda kuhubiri mpaka ufanye mawasiliano, ufanye communication na nani? Na mchungaji wako. Hawaendi bila vitambulisho. Omba kitambulisho kwa mchungaji, halafu ndio tukusikilize unahubiri. Mimi naendeshwa kwa Roho Mtakatifu. Wewe huyo Roho Mtakatifu ndio wa kutokuwatambua wale wanaokuongoza ni roho wa Babeli, kwenye machafuko katika ulimwengu wa giza kule tuliko kataa. Waboko uikwata katamu. Jamani, ndio hivyo. Sasa kitu kingine, uthibitishwe. Unathibitishwa katika nini? Katika imani. Halafu sasa ndio sasa tayari unaweza kuongea, nina vitu vingi na kujaa, si ndio? Nayaweza yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndio viwango. Umetoka kwenye mazingira ya chini, umehamishwa, umepandishwa, ukawekwa kwenye eneo, halafu Mungu anakutangaza. Unatangazwa. Yesu alitangazwa, huyu ni mwanangu mpendwa, musikieni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Haleluya. Ukishaingia hapo juu, umeinuliwa hivyo. Kumbuka na kule kwa mashetani wameinuliwako. Mnanielewa wapenzi? Wameinuliwako wafanya kazi, Wewe umeinuliwa kufanya kazi katika ufalme wa Mungu, na kule wameinuliwa kufanya kazi katika ufalme wa giza. Sawa? Sasa umeinuliwa hivyo, hata wale wa kuzimu na wenyewe wamejua, maana na wao wameinuliwako. Halafu umeinuliwa na huko, umeinuliwa huko, halafu na wale wa mbinguni masapota wako nao wamefanya nini? Wameinuliwa. Kwa hiyo ukiwa katika mazingira hayo ya kuinuliwa, umeingia kwenye ukanda wa hatari, danger zone. Hebu sema danger zone.
Danger zone.
Ukanda wa nini? Wa hatari, wa kuonwa, wa kuonwa. Ili mchawi awe mchawi, awe kamuchape mpaka awaone kamichape zenzake. Wanaweza kuwa wanachapana hapa, nyinyi mnasikia mtu analia nini, kumbe kamuchape na chapa kamuchape nyenzake. Lakini haleluya, tunataka kumchapa kamuchape kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Shangilia Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Sasa umeinuliwa namna hiyo, mambo yote yanakuona, hata shetani anakuona na mapepo ya huyo hapo, huyo hapo, huyo. Hamishwa ukafikishwa kwenye ulimwengu huo wa roho, unaweza kusema katika roho, sawa? Unaweza kuhubiri katika roho, unaweza kuchukuliwa na malaika. Filipo alichukuliwa na nani? Si malaika? Unaweza ukifika mahali hapo, huwezi kujali nani anakupiga. Macho yako yalikuwa hayaoni, hayamuoni Yesu, unamuona Yesu kwenye kiti cha enzi amesimama kwa ajili yako. Haleluya! Ndio utamuona, utaona. Nataka nikwambie watu, tunapokuwa katika hali ya kiroho, wakati mwingine usiku unaweza ukalala, lakini unapolala katika ulimwengu wa roho unaona viluwilu vya ajabu, unaona viluwilu vya ajabu. Nataka nikueleze, kuna vitu ambavyo nipo hapa nimelala, nimetulia salama, amani ya hali ya juu, mazingira haya yako salama. Hebu mshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Ila niliona kitu fulani kimoja ambacho kinanihusu mimi, hakikuhusu wewe, na sina haja ya kukieleza kwa sababu hakina madhara kwako, hakina madhara kwako. Katika kila maeneo kuna roho yake. Ndio maana mpendwa, ukiamua kuhama pale ulipo ukaenda sehemu nyingine, kabla ya kuhamia pale unatakiwa kuomba. Sawa sawa. Haya, hata hawa wageni, mgeni akija nyumbani ya mwako unatakiwa kuomba. Anaweza akawa wakala ametumwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho ya ufalme wa giza, ametumwa nyumbani kwako ili alete mambo hapo. Sasa nazungumza kwa maana ya kueleza kwamba kama umekwisha kufika kwenye kiwango cha imani ya namna hiyo, utanielewa katika roho. Bwana asifiwe sana. Kwa maelezo haya ya kwamba ndugu zangu, tunahitaji kuelewa waziwazi imani zetu, kumuomba Mungu tutoke pale tulipo, tupandishwe imani zetu, tuwe na kiwango cha hali ya juu, ili tuweze kusema, yani neno unalolisema anakuwa ni kama Mungu ndo amesema. Unajua akina Elia alikuwa amefikia kiwango anaongea neno la Mungu kama lake.
Anasema, anaeleza kama Mungu anavyoishi kwa neno langu. Anaeleza kwa neno la nani? Ni neno la Mungu hilo, ni neno lake Eliya, kwa sababu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Anasema kwa neno langu mvua isinyeshe, mvua isinyeshe. Haya yalikuwa ni maneno aliyoyatamka. Lakini katika mambo ya namna hiyo, katika matamko hayo, lazima ukubali kushare matokeo. Umetamka mvua isinyeshe, wewe utakunywa yapi? Ndio maana unapoomba kwamba mimi Bwana, mume wangu amenitesa siku nyingi, ningeomba angalau waliweke ndani wiki moja, utashare jela. Maana jela na wewe utaenda. Utaenda jela ya nini? Kwanza utakuwa na mawazo moyoni, halafu atakayepeleka chakula sio mwingine isipokuwa ni nani? Ni wewe mwenyewe. Atakayemdhamini hayupo mtu wa karibu, kama ndugu zake waishamsusa, ni wewe mwenyewe utapeleka. Sasa umeshasahau hata yale maombi uliyoyaomba. Vipi ndugu yangu, si mambo yamekuwa mbili mara mbili toa nne. What are you do? What are you doing? Nothing. Angu. Hakuna ulilolifanya. Sasa hawa watu huwa wako tayari, hata yakitokea matukio atakuwa anajificha kwenye mapango hivyo hivyo, ili lile neno liende litimie. Pamoja na tabu, wanataka kumuua, wanamtafuta ili wamuue, na sehemu nyingine ajieleze, wote wamekwisha kufa, nimebakia peke yangu. Si wewe ndio uliyesema neno kwa neno lako mvua isinyeshe? Hawa watu wana imani ya kiwango cha hali ya juu, wana imani ya kiwango cha juu. Kuwa katika ulimwengu wa roho mpaka uwe umepanda kiwango. Paulo alipanda kiwango mpaka ukafika wakati akaenda kule ambako nilikokueleza. Haleluya! Kwa hiyo ndio maana alikuwa anaweza mambo mengi, alikuwa yuko tayari kupokea mapigo. Wewe ni fimbo moja tu unakana, lakini yeye alikuwa tayari kupokea mapigo. Kwa hiyo tunahitaji tumuombe Mungu ili aweze kutupandisha kiwango, tuweze kujua yale yaliyo katika ulimwengu wa roho. Atuonyeshe katika ulimwengu wa roho, atuonyeshe kule tunakokwenda. Ninaomba usimame mpendwa.
Walinde viongozi wetu Baba,